Shalom, karibu kwenye ibada yetu. Tunapokwenda kufungua ibada yetu ya leo, siku ya Jumapili, tunakwenda kufungua ibada yetu kwa maombi. Fungua moyo wako mbele za Bwana, fungua moyo wako, maanisha katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba huwatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu Baba anatafuta watu. Hebu fikiri watu watakao mwabudu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu. Tunapokwenda mbele za Mungu sasa, kwenda kuifungua ibada yetu, fungua moyo wako, mimina moyo wako mbele za Mungu, mpe Mungu sifa na utukufu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru watoto wako ambao tuko mahali hapa Bwana, tunakupa sifa na shukurani, maana wewe umeweza, maana wewe umetenda, maana ni wewe umefanya. Katika jina la Yesu tunazo kila sababu za kulisifu jina lako, tunazo kila sababu za kulisifu jina lako Bwana, tuna kila sababu la kuliamini neno lako Mfalme. Pokea sifa na shukurani, Mungu wa mbingu na nchi. Tunakuhimidi peke yako, maana ni wewe unatosha, ni wewe Mungu unafanya katika jina la Yesu. Ni wewe peke yako Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Ni wewe ukiahidi unaweza kutimiza ahadi yako. Ni wewe ukisema neno lako Bwana unaweza kufanya kile ulichokisema. Ni wewe peke yako tu, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako tu. Ulimwambia Ibrahimu mtumishi wako kwamba utakiokoa kizazi chake katika jina la Yesu Kristo. Baada ya miaka 400 utakitoa utumwani katika nchi ya ugeni. Neno lako Baba lilitimia, ahadi yako juu ya Ibrahimu ulitimia. Uliwaokoa watoto wake ukawatoa. Farao alipojaribu kuzuia Baba, ulishindana naye, ulimpiga kwa mapigo 10. Bahari ya Shamu ilipoingilia kati sauti yako, ahadi yako, ulitengeneza njia, ukafanya njia katikati ya bahari. Katika jina la Yesu Kristo tunakusifu peke yako, tunakuabudu peke yako. Wewe ukisema neno lazima liwe, wewe ukitoa ahadi lazima itimie, kwa maana hakuna mkuu kama wewe. Wewe ni mkuu kuliko mbingu, wewe ni mkuu kuliko viumbe, wewe ni mkuu kuliko mimea, wewe ni mkuu kuliko milima, wewe ni mkuu kuliko mabonde, wewe ni mkuu kuliko wanyama wa porini, wewe ni mkuu kuliko wanyama wa kufugwa, wewe ni mkuu kuliko viumbe vyote, wewe ni mkuu kuliko roho zote takatifu. Tunakuabudu Bwana, tunakupa sifa, maana unastahili, maana ni wewe peke yako ndiye unayekipa kila chenye mwili chakula chake. Tunasema asante Bwana, asante Yesu, asante Baba. Pokea sifa na shukurani, mfalme wa amani. Tunakushukuru Bwana, tunaomba siku ya leo Baba ukatuhudumie katika neno lako, ukatuhudumie katika jina la Yesu, neno lako likatubariki. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11 ya kwamba ndivyo itakavyokuwa, neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Baba, tunaomba neno lako Bwana, neno la kufaa, neno la kutuokoa, neno la kutuponya, neno la kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kinywa chako kitamke juu ya maisha yetu, maana ni wewe peke yako ukisema hakuna wa kuzuia. Ni wewe mwenyewe ukisema hakuna wa kuzuia. Ni wewe ukiahidi hakuna anayeweza kwenda kinyume na neno lako Bwana. Neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu. Biblia inasema neno la mfalme lina nguvu, neno lako lina nguvu Yesu. Tamka neno juu ya maisha yetu, tamka neno juu ya taifa la Tanzania, tamka neno juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, juu ya biashara zetu, juu ya afya zetu katika jina la Yesu Kristo. Ulimwambia Ezekieli, mwanadamu, tabiri juu ya mifupa hii inaweza kuishi. Ezekia akasema, wajua wewe Bwana, ni kwa neno lako mifupa mikavu ikapata mishipa, ikapata nyama, ikapata ngozi. Bwana, kwa neno lako Bwana tunaamini tunaweza. Kwa neno lako Yesu Kristo tunaweza. Kwa neno lako Bwana tunaweza kuyafikia malengo yetu. Kwa neno lako Baba afya zetu zitaimarika. Kwa neno lako Bwana damu zenye ukimwi na zitamkia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kwa neno lako Baba damu yenye kansa, mifupa yenye kansa katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno lako Baba moyo Shimo ninauziba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Mfalme, neno la kinywa chako Bwana linatimiza mapenzi yako. Hakuna wa kuzuia, bahari haiwezi kuzuia, hali ya hewa haiwezi kuzuia, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neno lako Baba, tamka neno Baba, tamka neno kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa neno lako Baba, wenye ukoma wanatakasika, maskini wanabarikiwa, waliofungwa na shetani wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa neno lako Yesu Kristo, wenye korona wanatakaswa sasa, wanakuwa safi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa na shukrani, mfalme amani. Tuko tayari Bwana, tuko tayari Yesu, sema na sisi. Roho wa Mungu tunajikabidhi kwako, maana we ni mwalimu, we unafundisha, we unajua yote, unafundisha yote. Tuko tayari mbele zako Bwana, tufundishe mambo yote, tufundishe yote. Tuko tayari Yesu, pokea sifa na shukrani Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa mfalme amani. Baba, tunasema asante, tuko mbele zako tena Bwana, tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa, unakwenda kutuhudumia kwa njia ya neno lako katika jina la Yesu Kristo, na tuseme amen, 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 amen. Mungu ni mwema sana. Basi siku ya leo tutakwenda kushirikishana neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania, kama na Biblia yako, fungua kitabu cha Waebrania ile sura ya 5. Kitabu cha waraka wa Waebrania ile sura ya 5, tutaanzia ule mstari wa 10 katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Neno la Mungu linasema kwamba kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Unaona hapa kwenye kitabu cha waraka wa Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 10, Paulo mtume anasema kwamba kuna mtu ametajwa na Mungu kwamba yeye ni kuhani mkuu. Unaweza kutajwa na Mungu ukawa sawasawa na alivyokutaja. Tunaona kuna aliyetajwa kuwa kuhani. Huyu aliyetajwa kuna aliyemtaja. Oh my God, listen me carefully. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Anasema kwamba kisha ametajwa na Mungu. Mungu akikutaja we ni mzima, utakuwa mzima katika jina la Yesu. Mungu akisema wewe ni tajiri, lazima utajirike bila kujali vilivyokuzunguka vinakupinga kwa kiwango gani. Tunaona kuna aliyetajwa na Mungu kuwa kuhani. Kuna mtu akatajwa na Mungu, kuna mtu Mungu akamwambia wewe ni kuhani. Yaani Mungu akisema wewe ni fulani, unakuwa vile vile bila kujali sifa ambazo huna, bila kujali vigezo ambavyo huna, ili mradi tu ni Mungu kasema. Kinywa cha Mungu kitakaponena juu yako itakuwa sawasawa na Mungu alivyonena. Tunaona hapa kwamba kwenye Waebrania 5:10 anasema kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Kuna mtu alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini Mungu aliposema kwamba wewe ni kuhani, akawa kuhani pale pale. Oh Jesus, sijui kama unanielewa mtu wa Mungu, sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Mungu aliposema kwamba huyu ni kuhani mkuu, hata kama hakwenda shule ya ukuhani, kwa sababu Mungu amesema huyu ni kuhani mkuu, unakuwa kuhani mkuu pale pale katika jina la Yesu. Ndio maana tunapenda Mungu atamke juu yetu. Watu wanaweza kusema wewe ni nani, watu wanaweza kukutaja wewe ni nani, watu wanaweza kutafsiri kwamba wewe ni fulani, wewe ni fulani, lakini Mungu akisema wewe ni kuhani mkuu, unakuwa kuhani mkuu, hata kama watu wakipinga, hata kama elimu ikapinga, hata mazingira yakikataa, lakini Mungu akisema wewe ni kuhani, unakuwa kuhani. Mungu akisema wewe ni mzima, unakuwa mzima. Mungu akisema wewe uishi, unaishi, hata kama kuna korona ndani yako, hata kama kuna ukimwi ndani yako, hata kama kuna kansa ndani yako, hata kama ndani yako kuna mauti. Mungu akisema uishi, utaishi tu katika jina la Yesu Kristo. Unaona hapa kuna Waebrania 10, Waebrania 5 mstari wa 10 anasema kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu. Kuna aliyetajwa na Mungu. Mungu amemmention, amemtaja mtu fulani yeye kuwa ni kuhani. Sijui kama tunaelewana. Unahitaji muda uweze kutafakari neno la Mungu ili uweze kujua Mungu alikuwa na maana gani. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutaja kwamba wewe ni kiongozi, Hata kama huna sifa, watu wakikuangalia huna sifa za kuwa kiongozi, lakini Mungu akisema huyu ni kiongozi, imeshatokea. Nikupe siri nyingine. Mungu alipomtaja huyu mtu kuwa kuhani mkuu, uwezo wa kikuhani ulishuka ndani yake, maana neno la Mungu lina nguvu za Mungu. Mungu alipotamka neno la ukuhani juu ya huyu mtu, nguvu za ukuhani, sifa za ukuhani, ule uwezo wa kuwa kuhani uliingia kwenye maisha yake, akawa kuhani pale pale. My goodness! Mungu akisema wewe ni mzima, hata kama ndani yako kuna magonjwa, magonjwa yanaondoka pale pale katika jina la Yesu Kristo. Mungu akisema kwamba wewe ni tajiri, umebarikiwa mwanangu, pale pale uwezo na nguvu za Mungu za kutajirisha, za kubariki zinaingia ndani yako na zinaanza kufanya kazi kwenye maisha yako, na watu wakikutazama kila siku wanaona hali yako ikibadilika, maisha yako ikibadilika, hekima inaongezeka, akili inaongezeka, watu wanastaajabia, kumbe ni kwa neno la Mungu peke yake. Haleluya! Leo nitakuonyesha kitu. Neno la Mungu lasema kwamba kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Huyu ni Yesu. Yesu, Mungu ndiye aliyemtaja Yesu kuwa kuhani, tena kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Mstari wa 11, Paulo mtume anasema hivi, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Unisikilize vizuri, listen me well. Anayesikiliza neno hili na alisikilize vizuri. Huu mstari wa 11 anaposema ambaye, ina maana hili neno hapa sio mwanzo wa sentensi. Hii sentensi kuna mahali imetokea. Anasema ambaye, ili neno ambaye maanake kuna mtu anamzungumzia. Anaposema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, ina maana kuna mtu anayemzungumzia Paulo, kwamba huyo mtu Paulo anasema kwamba ana maneno mengi ya kunena katika habari zake. Na huyo ni nani? Kwenye mstari wa 10 ni huyo kuhani mkuu. Ina maana Paulo mtume anasema kwamba anazo habari nyingi za Yesu, ana maneno mengi ya kueleza habari za Yesu. Paulo ana maneno ya kueleza habari za Kristo, habari za kuhani mkuu. Nisikilize, anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Listen, listen me well. Listen me well. Listen me well. Nisikilize vizuri. Huyu kuhani mkuu aliyetajwa na Mungu ni Yesu Kristo. Mstari wa 11 Paulo anasema kwamba ambaye tuna maneno mengi. Anaposema tuna, na maana ni wengi, ina maana watumishi wa Mungu wana maneno mengi ya kueleza kuhusu Yesu. Wanazo habari nyingi sana za Yesu. Lakini anasema imekuwa ni shida kwa sababu watu wamekuwa ni wavivu kusikia. Watu ni wavivu kusikia habari za Yesu. Kuna jambo la kujiuliza hapa. Kuna ulazima gani kusikia habari za Yesu? Ninaposikia habari za Yesu, ni nini kinatokea kwenye maisha yangu? Kwa sababu anasema kwamba Paulo anasema tuna maneno mengi ya kueleza kwa habari zake, na imekuwa shida kuyaeleza kwa sababu watu wavivu kusikia. Ina maana kwamba usipokuwa mvivu kusikia, ukapata muda wa kusikia habari za Yesu, what happened to your blood? What happened to your tissue? What happened to your tendons? What happened to your bones? Oh my goodness. When you hear the word of Jesus, when you hear the good news about God, what happened? What happened to your blood? What happened to your business? What happened to your academic? What happened to your study? What happened to your business, to your money, to your county? When you hear the word about God, when you hear the word about Jesus Christ, what happened to your life? Everything is turning around. When God spoke, everything is turning around. Everything is turning around in the mighty name of Jesus Christ. Ndugu zangu katika Bwana, watu hawajajua unaposikia neno la Mungu nini kinatokea. Paulo mtume anasema kwamba huyu kuhani aliyetajwa na Mungu, sisi tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, lakini imekuwa ni shida kwa sababu watu ni wavivu kusikia. Sasa kuna swala kujiuliza, kwani kuna ulazima gani kusikia habari za Yesu?
Je, kama nikitoa muda wangu, kama nikitenga muda wangu wa kusikia hizi habari za Yesu, ni nini kinafanyika kwenye maisha yangu? Listen me, listen me, listen me well. Huwezi kusikiliza neno la Mungu afu ukabaki kama ulivyokuwa. Nisikilize, neno la Mungu ni neno la uumbaji. Popote pale neno la Mungu linaposemwa, linapofundishwa, linapohubiriwa, uumbaji unachukua nafasi katika jina la Yesu. Na ndio maana unaweza kufundisha watu wakawa wanapona, watu wanafunguliwa, ndani yako vitu vinabadilika. Ukiwa umekuja kanisani, umeenda darasani kujifunza neno, umeketi pale, umekuja na mwili wako, umekuja na nafsi yako. Unaposikiliza neno, na damu yako inakuwa pale pale inasikiliza neno, na mifupa yako inakuwa pale pale inasikiliza neno, na mbegu ulizobeba ndani zinasikiliza neno. My goodness. Na ndio maana Mungu anasema kwamba uzao wako umebarikiwa. Kwa nini? Uzao ni mbegu zimebarikiwa. Unaposikiliza neno, ukija kusikiliza neno, kila kitu kilicho ndani yako kinakuja. Na ndio maana wakati wa neno kanisani ni wakati wa watu kulala. Shetani anajua unaposikiliza neno, what happened, nini kinatokea kwako. Anajua ni uumbaji unatokea. Unaposikiliza neno, anajua unapata maarifa ya kimungu. Unaposikiliza neno, anajua kabisa unasogelea baraka yako, unasogelea muujiza wako. Unaposikiliza neno, imani yako inaumbika ndani, imani yako inajengeka ndani, katika jina la Yesu. Listen, listen me. Paulo anasema kwamba ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Watu wamekuwa wavivu. Sasa angalia madhara ya kutokujifunza neno, madhara ya kutokusikiliza neno, uvivu wa kujifunza neno la Mungu. What happened? Angalia mstari wa 12 anasema hivi, kwa maana iwapasapo kuwa walimu. Listen. Unaona? Paulo anaongea na Waebrania, anawaambia hivi, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana ni wakati mwingi umepita. Mungu atusaidie. Baba, naomba utupe kiu ya kulijua neno lako, kiu ya kulitamani neno lako, kiu ya kulipenda neno, kiu ya kusikia kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu. Paulo mtume anasema kwamba kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana ni wakati mwingi umepita. Kuna watu wako kanisani wameokoka, wana miaka 10, wana miaka 20, wana miaka 30, wapo kanisani, lakini kwa sababu ya uvivu wa kujifunza neno la Mungu, kwa sababu ya uvivu wa kusikiliza neno, muda unazidi kwenda, wao wanabaki pale pale. Angalia Paulo anachowaambia Waebrania kwamba iliwapasa muwe walimu sasa, lakini kwa sababu ya uvivu wa kutokusikia neno, uvivu wa kusikia neno, mpaka sasa nyinyi ni watoto wachanga. Tuendelee kusoma. Anasema kwamba kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana ni wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Hii kitu ni mbaya sana. Angalia, anasema kwamba ni wakati mwingi umepita, mlitakiwa kuwa walimu sasa hivi, ulitakiwa kuwa sasa hivi wewe ulitakiwa kuwa umekomaa kiroho, ulitakiwa kuwa mwalimu, ulitakiwa kuwa tajiri, ulitakiwa kuwa umeshapona ugonjwa wako, ulitakiwa umeshaondoka kwenye umaskini wako, mapepo na mashetani yanayokufuatilia ulitakiwa kuwa umeshayashinda. Hizo ndoto mbaya unazoota ulitakiwa sasa hivi usiziote tena, lakini kwa sababu ya uvivu wa kusikia neno, mpaka sasa bado shida yako imekushika, mpaka sasa tatizo lako mpaka sasa lipo, laana bado inakuweza, magonjwa bado yanakumiliki, tatizo linakuweza, madeni yanakuweza, kila kitu kinakuweza kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wavivu kusikia. Anasema kwamba iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Watu wamekaa kanisani, umri unasogea, miaka inaenda, bado wanafundishana masomo ya A, E, I, O, U za kiroho. A, E, I, O, U, hizi ndio herufi kuu, tamka kwa sauti kuu, sema A, E, I, O, U. Kuna watu wana miaka ya kutosha kwenye wokovu. Kuna mtu anajihesabia yake amekuwa kiroho kwa sababu ana miaka 30 kanisani. Una miaka 30 afu ni mvivu kusikia. Paulo anasema hivi, ni wakati mwingi umepita, ulitakiwa kuwa mwalimu sasa hivi, lakini bado mnatafuta mtu wa kuwafundisha maneno ya kwanza, mafundisho machanga ya wokovu.
Mafundisho ya madarasa ya awali ya wokovu. Mtu ana miaka 30 kwenye wokovu, ana miaka 10 kwenye wokovu, ana miaka 20 kwenye wokovu, mpaka sasa hawezi kula chakula kigumu, anatumia maziwa. Tuendelee mstari wa 13, utaona pale anasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Mtu anayetumia maziwa, mafundisho ya awali, maneno ya awali ya wokovu, huyo mtu ni mtoto mchanga, tena hajui sana neno la haki. Biblia ya Kiingereza imesema hivi, unskillful to the word of righteousness, unskillful, yani hana ujuzi kwenye neno. Mtoto mchanga hana ujuzi kwenye neno. Mtoto mchanga hawezi kutumia neno kusimama nalo kwenye jaribu. Mtoto mchanga hawezi kuleta ushindi kwa kutumia neno. Mtoto mchanga hawezi kushinda kwa kutumia neno. Hana ujuzi, hana manuva, hana utaalamu wa kulitumia neno na kushinda. Angalia Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani, shetani akamwambia imeandikwa, na Yesu akamwambia imeandikwa, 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 akamshinda kwa neno. Watoto wachanga, ukiwa mchanga kiroho, huwezi kulitumia neno ukapata ushindi. Huwezi kuwashinda maadui zako kwenye biashara kwa kutumia neno. Na ndio maana kuna watu wameokoka na bado wanaenda kwa waganga. Kuna watu wameokoka bado wana hirizi zao. Anachanganya wokovu na hirizi. Shame upon you. May the God forgive you. Haya yote ni matokeo ya uchanga. Watu wanaongeza umri kanisani, lakini hawaongezi umri wa kiroho. Haukui kiroho kwa sababu una miaka mingi kwenye wokovu. Unakuwa kiroho kwa sababu ya kasi yako ya kula, kasi yako ya kusikia. Kwenye ulimwengu wa mwili tunaoishi, kijana akifikisha miaka 25, 27, 30, huyu ni kijana sasa anafaa kuoa, kwa sababu anasema hata umri wake umeenda. Lakini sio kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho anaweza kuwa na miaka 15, lakini ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Tunaangalia ulimwengu wa roho, tunaangalia kasi ya mtu, kasi ya mtu ya kula, kasi ya mtu ya kula neno, kusikia neno. Hiyo ndio inaleta mabadiliko kwenye maisha yake. Hiyo ndio inayemfungua, inamweka mahali pa juu katika jina la Yesu. Mstari wa 14 unasema hivi, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Chakula kigumu. Kuna vyakula ni vigumu, wanakula watu wazima wenye ujuzi wa kulitumia neno, wenye ujuzi wa kulitumia neno. Watu wanaweza kusimama na neno na wakapata fedha. Watu wanaweza kusimama na neno wakamshinda adui, wakashinda wachawi, wakashinda vita, wakashinda vita za biashara, vita za maisha, vita za kiafya. Watu wanaweza kutumia neno. Katika neno, kwa kupitia neno mtu akatoka na muujiza. Kupitia neno mtu akapata nyumba. Kupitia neno mtu akatoka na gari yake. Kupitia neno mtu akatoka na maisha, mtu akatoka na afya. Kwa neno tu peke yake. Hawa ni watu wanaokula chakula kigumu, watu wanajua kusimama na neno la Mungu, watu wenye imani juu ya neno, watu wanaojifunza neno, wamelikubali neno, watu wenye uwezo wa kuliamini neno la Mungu, watu wenye uwezo wa kulielewa neno katika jina la Yesu. Hawa ni watu wanaokula chakula kigumu. Nisikilize mtu wa Mungu, usichelewe tena katika jina la Yesu. Inawezekana unasikiliza ujumbe huu popote pale ulipo. Inawezekana unasikiliza ujumbe popote pale ulipo. Popote pale ulipo, kazana kujifunza neno. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 2, neno la Mungu lasema kwamba kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili katika hayo mpate kuukulia wokovu. Nisikilize, kuokoka peke yake haitoshi. Kuna watu baada ya kuokoka wanaona wamemaliza. Kuna watu baada ya kuokoka wanaona na wenyewe wanajua kila kitu, kwa hiyo hawako tayari kufundishwa, hawataki kufundishwa kwa sababu na yeye ameokoka, anasali kanisa la kiroho tena lina watu wengi, anajua na yeye basi yuko vizuri, naye anamjua Mungu. Nisikilize, unyenyekevu ni kitu kizuri sana. Jifunze kunyenyekea. Mtoto mchanga kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini. Unapookoka, cha kwanza sio kuwa na tamaa ya kuolewa. Baada ya kuokoka, usianze kuang'ang'ana Mungu abadilishe biashara yako.
Nisikilize ndugu yangu, hii pointi andika kabisa tena kwa maandishi makubwa. Ni neema na ni muujiza Mungu akianza na wewe alafu akamalizia mambo yako. Watu waliopata neema kama mimi na watu wengine waliopata neema kama mimi, kuna tofauti Mungu kushughulika na wewe kama mtu binafsi na Mungu kushughulika na afya yako, kushughulika na biashara yako, kushughulika na ndoa yako, kushughulika na ajira yako, kushughulika na kazi yako, kushughulika na kipato chako. Watu wengi wanapenda Mungu aguse kazi zao, aguse ndoa zao, aguse kipato chao, aguse biashara zao, wao wabaki hivyo hivyo. Na ndio maana unakuta watu hawana ushuhuda. Watu wanapokea miujiza lakini maisha yao ni mabovu. Wanapokea miujiza lakini tabia zao ni mbaya. Hawana tabia za Mungu kwenye maisha yao. Kwa sababu watu wengi sasa hivi Mungu hajawagusa wao, Mungu hajawatengeneza wao, Mungu hashughuliki nao. Wanataka Mungu ashughulike na vitu vyao. Kuna tofauti ya Mungu kushughulika na vitu vyako na kuna tofauti ya Mungu kushughulika na wewe kama mtu binafsi. Mimi nimepata neema, Mungu ameanza na mimi. Sasa hivi Mungu sasa anashughulika na mambo yangu. Sema amina. Watu wengi hawataki Mungu ashughulike nao. Nisikilize, omba Mungu aanze na wewe. Akimaliza kuanza na wewe, aende kwenye vitu vyako. Na ndio maana kuna watu wanapokea miujiza, wanapokea baraka za Mungu, wanapokea neema, halafu wanapoteza kwa sababu hawajaandaliwa kupokea hivyo vitu. Preparation it is better than position. Preparation is better than blessing. Watu wengi wanapenda kubarikiwa, baada ya muda unaona baraka zinapotea. Mfalme Sulemani ameandika kwenye Methali, anasema hivi, kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Nisikilize, mafanikio hayana tatizo, mafanikio hayana shida, shida ni upumbavu. Mpumbavu akifanikiwa, mafanikio yanapokuja yanamkuta yule mtu ana upumbavu ndani yake. Kwa hiyo ule upumbavu ndani yake unaanza kutumia yale mafanikio. Na ndio maana kuna watu wamepata opportunity nyingi sana, kuna watu wamepata nafasi za kupata pesa, kuna watu wamepata nafasi za kutengeneza fedha, lakini hawana kitu wanafanya kwenye maisha. Watu kwa sababu gani? Wamepata kitu kabla ya kuandaliwa. Namuomba Mungu kwa jina la Yesu, Mungu aanze na wewe. Mungu aanze na wewe kama mtu binafsi. Mungu akimaliza na kwako, aingie kwenye biashara yako, aingie kwa watoto, aingie kwenye ndoa yako, aingie kwenye kazi, aingie kwenye ajira, aingie kwenye uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Hichi ninachofundisha hapa ni watu wachache sana wamepata hii neema ya Mungu kuanza nao, alafu baadaye Mungu afate kwenye vitu vyao. Watu wengi sana wanatamani Mungu aanze kugusa vitu vyao, kubadilisha vitu, wao wabaki kwanza. Vitu vinavyobadilishwa na Mungu, unakuta sasa wewe hujaandaliwa kuwa na vile vitu. Vile vitu baadaye vinapotea. Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama mtoto mchanga uliozaliwa sasa unahitaji maziwa, ng'ang'ana kunywa maziwa ya akili. Angalia kazi ya maziwa, anasema ili katika hayo mpate kuukulia wokovu. Maziwa yatakufanya ukue. Haitoshi tu kuzaliwa, lazima ukue. Na katika kukua ndiko kuna mabadiliko. Mtoto anazaliwa na mikono lakini hajui kuitumia. Mtoto anazaliwa na miguu lakini hawezi kuitumia. Mtoto anazaliwa na mdomo lakini hawezi kuutumia kuongea. Kadiri anavyozidi kukua, kitu kimoja kimoja kinafanya kazi kwenye maisha yake. Mtoto wa kike mchanga hawezi kubeba mimba, lakini sehemu ya uzazi anayo. Sehemu ya uzazi anayo. Mfuko wa uzazi, tumbo la uzazi analo, lakini hawezi kubeba mimba. Kwa nini? Age, time, age, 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 umri, umri. Kwa hiyo ukikua, vitu vyako vinabadilika automatic katika jina la Yesu. Kazi ya maziwa ni kukua, yatakusaidia uweze kukua, uweze kukua, uweze kukua katika jina la Yesu. Uweze kukua. Usipokuwa kiroho, usipokomaa, mambo mengi sana hayatafanikiwa kwako. Vita nyingi hutashinda kwenye maisha yako, hutashinda kabisa. Paulo mtume anasema kwenye Wagalatia pale, anasema kwamba kama watoto wachanga, anasema kwamba mrithi awapo mtoto wakati wote hana tofauti na mtumwa. Sisi kweli tumeokoka, ni watoto wa Mungu, lakini tunapokuwa watoto wachanga, tunapokuwa watoto, tunakuwa hatuna tofauti na mtumwa. Mrithi wakati wote anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Sasa kweli Mungu ni baba yako, Dunia yote hii ni ya kwenu. Lakini utaishia kupanga nyumba, utalipa kodi, utapanda bajaji, utapanda bodaboda, utapanda magari ya watu, utalipa nauli, utalipishwa vitu kwa sababu ya utoto. Vitu ni vya kwako, lakini kwa sababu ya utoto unavilipia tena. Nyumba ni ya kwako, unalipia kodi. Tujitahidi kukua ili sasa kama wana, kama warithi halali, tumiliki vitu vyetu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya neno lako Baba. Ninaamini neno hili Baba linakwenda kusema na sisi na maisha yetu. Baba, nikushukuru, niseme asante Roho Mtakatifu kwa kutufundisha neno zuri kama hili. Ninaomba neema kwa kila mmoja atakayesikia neno hili katika jina la Yesu. Ninaomba neema zako Mungu zimwangukie. Naomba baraka imshukie katika jina la Yesu Kristo. Naomba nguvu zako Roho Mtakatifu kwa atakayesikiliza neno hili katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyesikia neno hili Baba, naomba neema kwa Mungu ikamguse, akawe na wiki njema inayoanza kesho, akafanikiwe katika jina la Yesu. Baba, naomba ulinzi kwa ajili yao. Imeandikwa, Bwana atakulinda unapotoka, Bwana atakulinda unapoingia, tangu sasa na hata milele. Mungu akulinda unapotoka, Mungu akulinda unaporudi katika jina la Yesu. Neno la Mungu lasema kwamba utabarikiwa unapotoka, utabarikiwa unapoingia. Mungu akabariki maisha yako, Mungu akabariki kazi yako unapotoka na unapoingia katika jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakulinda na ajali kwa jina la Yesu, ninakulinda na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, ninakulinda kwa damu ya Yesu. Ninanyunyuza damu ya Yesu juu ya maisha yako ikanene mema. Kila damu inayotamka mengine na inyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu Kristo kunyunyuzwa juu yako na familia yako na kazi yako, ikanene mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana, ukae na Jumapili njema, ukafurahie, ukamtukuze Mungu. Amen. Neno hili endelea kujifunza, endelea kurudia, rudia somo hili, rudia tena na kurudia tena. Kwa majina yangu naitwa Apostle Emmanuel Nyalile. Shalom.